Mahitaji yake, unahitaji mayai matatu, unahitaji unga bakuli moja ambao kwa kipimo cha kawaida ni gramu 250. Unahitaji maji nusu kikombe au desilita moja. Unahitaji chenga za ngano au semolina, wengine wanaita semolina, wengine inaitwa couscous. Alafu jiwe kijiko kimoja, alafu unahitaji nusu kijiko chumvi. Kwanza unaanza kuchanganya mayai yako, unayachanganya kawaida. Baada ya kuchanganya, unaweka hiyo couscous pamoja na chumvi, pia vyote unavichanganya. Baadaye unaweka unga kidogo kidogo, unga wa maji. Hakikisha unachanganya kwa nguvu, mchanganyiko uchanganyike vizuri. Wakati huo unaendelea kuchanganya, unaandaa maji kwenye sufuria yako ambayo inaweza kawa sufuria ya kawaida, inaweza kawa nusu sufuria. Washa moto, huku yakiwa yanaendelea kuchemka, unaendelea kukoroga kwa nguvu mchanganyiko. Wakati huo maji yangu yanaendelea kuchemka, yameshachemka, nachukua hichi chombo, ijapo kuna chombo chake maalum, kwa sababu mimi sina, nakichukua hiki, natumia hiki. Alafu nachota kiasi cha ule mchanganyiko, najaza pale, jaza kwenye hichi chombo, alafu unga utadondoka kwenye maji kama vile matone. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivi. Rahisi ni ukiwa una sukuma kidogo hivi, alafu baadaye inashuka chini. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo kwa kila kiasi, baadaye nitatoa, zinaonekana hivi. Nitaziweka kwa muda sana kwenye maji kwa sababu tayari zimeshakuiva. Inaonekana hivi. Nitaondoa, nitaweka kwenye chombo kwa ajili ya kuchuja maji. Hizi zinaitwa Spätzli kwa lugha ya Kiswisi na ni mojawapo ya chakula ambacho ni asili ya Kiswisi.
Kwa hiyo kwa wengine huwa wakishamaliza hivi wanaweka kwenye frampeni na mafuta kidogo, alafu wanazikaanga tena kwa muda mwingine. Lakini kwa sababu mimi nimeshaandaa sosi yangu ambayo nitatumia na nimeweka mafuta humo, sipendi mafuta mengi, ndio maana nimeacha tu, sitaweka kwenye frampeni, bali nitatumia tu sosi kawaida. Na kwa sababu ni chakula cha haraka, maana kiko tayari na sosi yangu nimeshakuwa nimeiandaa kabla ya kuandaa hizi Spätzli, na hapo ziko tayari. Na sosi yangu nimeandaa, nimeweka ni zukini na kitunguu, kitunguu saumu na kitunguu cha kawaida na uyoga kwa mbali, sio mwingi, kwa mbali tu. Kwa hiyo chakula changu kipo tayari na ni moja ya chakula ambacho ni cha haraka.